Sasa huku mashabiki wakiwa na maswali mengi sana kuhusu moja ya picha ambayo inazidi kupewa promotion kubwa sana na upande wa peji za kikosi cha Yanga wana Jangwani, lakini kufahamishe kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili kwamba lazima aweze kutafutwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Pengine walizani kwamba angekuwa Hafiz Konkoni baada ya Fiston Mayele kuweza kwenda kwenye timu ya Pyramid, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na changamoto ambayo inazidi kuikumba kikosi cha Yanga wana Jangwani ni eneo la kuweza kushambulia. Yaani Clement Mzize hatoshi peke yake kuwa ni moja ya mshambuliaji hatari kwenye klabu ya kikosi cha Yanga wana Jangwani. Kwa hiyo unaambiwa pengine surprise inaweza ikawa, lakini pia kama makubaliano yatakuwa vizuri, basi unaambiwa pia Emmanuel ambaye kwa sasa hivi picha yake imezidi kupewa promotion kubwa sana katika upande mzima wa kuwa ni mchezaji ambaye kuweza kulisi nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Lakini niweze kufahamisha kwamba mambo bado, kwa sababu bado haijafikia siku, lakini pia na wasaa kabisa wa dirisha dogo kuweza kufanyika, lakini pia na hata makubaliano bado hayajafikia kabisa kilele. Na niweze kufahamisha bado unaambiwa wakala ambaye anahusika na masuala ya scouting kwa wachezaji anazidi kufanya ile scouting tactics katika upande mzima kuzidi kuangalia information za wachezaji pia na hata CV za wachezaji pamoja na ubora wake, ili mradi kwamba je, lile swali ambalo kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba nani anaweza kafiti nafasi ya Fiston Mayele vizuri, yani je, Mayele tunaweza tukamsahau au la hatuwezi kumsahau kwa kuweza kupata mbadala wa Fiston Mayele.